Mwamoyo, habari za muda huu?
Habari nzuri tu, habari za Dar es Salaam asubuhi ya leo.
Habari za Dar es Salaam ni njema kabisa asubuhi hii, na tumeona sasa habari hii imegonga vichwa mbalimbali vya habari duniani, lakini tunajiuliza hapo Marekani hali ikoje, hasa kwa upande wa wafuasi wa Rais Trump, wanayapokeaje matokeo haya?
Mambo makubwa ni mawili tu hapa mpaka sasa hivi. Kwanza ni kwamba rais mteule Joe Biden anajitayarisha kuanza kuweka timu yake ya mpito kuingia kwenye uraisi, kuiweka sawasawa, na ameshaanza kufanya mambo fulani fulani, na moja amesema Jumatatu atateua tume ambayo itashughulikia janga la corona. Lakini wakati huo huo Rais Donald Trump mpaka sasa hivi hajakubali kutoka hadharani kukubali kutoa ile hotuba ya kukubali kushindwa, hali ambayo inafanya pia na wafuasi wake waendelee kuwa hali ya kutokubali kushindwa kwa Rais Trump. Kwa hiyo kuna hali ya utata miongoni mwa wafuasi wa Rais Trump na wamepanga kwamba kuanzia Jumatatu watachukua hatua kadhaa ikiwa ni pamoja na kufungua mashtaka katika majimbo mbalimbali na vile vile kufanya mikutano kama ya kampeni katika hali ya kuonyesha kwamba hawajakubali kushindwa. Lakini kuna kwa viongozi wa chama cha Republican wachache sana ambao wamemwomba au wamemsihi Rais Trump akubali kushindwa. Nao ni pamoja na Rais George Bush, rais wa zamani Mrepublican, kuna Mitt Romney ambaye ni senator Mrepublican, alafu vile vile kuna governor wa jimbo la Maryland Larry Hogan. Lakini baadhi ya viongozi wengine ama hawajasema chochote au wengine bado wanaendelea kumuunga mkono Rais Trump kutaka aendelee kupambana.
Mwamoyo, dunia haijazoea rais wa Marekani kushindwa kutetea muhula wa pili kwa takriban karibu miongo mitatu hivi tangu Rais George Bush Senior kuondoka madarakani akiwa pia ni kutoka chama hicho hicho. Ni kwa nini ni Trump tena wa chama hicho hicho anashindwa kutetea muhula wa pili? Hii inamaanisha kwamba chama cha Republican kinapoteza nguvu na sasa chama cha Democratic kina nguvu zaidi kutokana na sera zake labda kuonekana zinaenda na wakati.
Hapana, iliwahi kutokea kwa Wademokrat pia mwaka 1980 Rais Jimmy Carter ambaye ni Mdemokrat alihudumia awamu moja tu na alishindwa na Ronald Reagan mwaka 1980. Alafu kama hivyo unavyozungumza mwaka 1992 George HRWHW Bush naye alishindwa na Bill Clinton mwaka 92. Kwa hiyo inategemea hasa na wakati. Mara nyingi rais anayeshindwa kwenye awamu ya pili anakuwa katika awamu yake ya kwanza amekumbana na jambo moja zito ambalo ameshindwa kulikiuka. Jimmy Carter alipambana na hali ya Wamarekani walipotekwa nyara kule Iran na ilimsumbua sana mpaka kuingia uchaguzi walikuwa katika hali hiyo. Rais Bush alikuwa na hali mbaya sana katika uchumi wa Marekani wakati huo, na walienda kwenye uchaguzi wakiwa Marekani ikiwa uchumi wake haujakaa vizuri. Bill Clinton alikuja na ujumbe mzuri sana wa kuinua uchumi. Rais Donald Trump, kama tunavyojua wote, ameingia kwenye uchaguzi huku akiwa anakabiliwa na janga la corona. Hakuwa na mbinu nzuri zaidi ya kupambana nalo hilo kuliondoa, na huenda pamoja na sababu nyingine, hilo ndio jambo ambalo pia lilimsababisha kupata shida hii katika uchaguzi huu.
Rais Biden anachaguliwa akiwa ni rais mwenye umri mkubwa zaidi kuwahi kuchaguliwa katika historia ya taifa hilo. Hakujawa na wasiwasi wowote hapa Marekani kuhusu umri wake na pia uwezo wake wa kuhimili mikiki mikiki ya nafasi hiyo ya juu ya uongozi?
Ni mazungumzo yamekuwa yakipita, lakini Wamarekani wana kitu kimoja kuhusu kutokuwa na ubaguzi hata kwa umri vile vile. Kwa hiyo inakuwa sio jambo ambalo linazungumzwa sana kwamba hana uwezo. Wanaangalia uwezo wake, je, afya yake ikoje? Na kwa hapa Marekani afya ya rais ni jambo muhimu sana, ni jambo la kitaifa. Rais akiumwa, wananchi wanataka wajue kama rais wao anaumwa. Kwa hiyo yeye nani huyu Joe Biden atakapoapishwa, wakati anaapishwa atakuwa na umri wa miaka 78. Kwa hiyo bila shaka ni umri mrefu sana. Kwa hiyo atakuwa anaangaliwa vizuri sana namna gani afya yake, vipi anaweza kuhimili mikiki mikiki ya kuwa kiongozi wa taifa kubwa, anaweza kuhimili safari nyingi za mara kwa mara. Kwa hiyo ni jambo ambalo liko akilini kwa wananchi wengi, lakini sio jambo ambalo linachukuliwa kama linaweza kumzuia, isipokuwa tu watu wengi wanadhani kwamba huenda ataongoza kwa awamu moja tu ya miaka 4.
Naam, tumzungumzie makamu wake wa rais sasa, Kamala Harris, seneta wa zamani wa California. Anaweka historia ya kuwa makamu wa kwanza wa rais mwanamke, lakini mwenye asili ya mchanganyiko wa Asia na Afrika. Ujio wake katika nafasi hiyo ya juu kama mwanamke inaleta matumaini gani kwa Wamarekani na namna ambavyo imepokelewa na wananchi wa Marekani kutoka vyama vyote, pande zote mbili? Wamepokeaje uteuzi wake ama ushindi huu ambapo sasa yeye anakwenda kuweka historia hiyo?
Kama ilivyokuwa kwa Rais Barack Obama, kiongozi wa kwanza mwenye asili ya Kiafrika Marekani mweusi, na kwa Kamala inakuwa ni mara mbili. Kwanza ni mwanamke wa kwanza kuingia katika nafasi hiyo, na vile vile mwanamke ambaye ana asili ya weusi mchanganyiko. Mama yake ni Mhindi, baba yake ana asili ya kutoka Jamaica. Kwa hiyo huyu ni mtoto wa wahamiaji. Amezaliwa hapa Marekani, lakini wazazi wake wote walikuwa wahamiaji. Kwa hiyo kuchaguliwa kwake, kuingia kwake katika uongozi kunachukuliwa kama ni motisha kubwa sana kwa watu ambao sio wazungu, watu wa rangi nyingine, watu ambao wana asili nyingine tofauti, kwamba hilo sio jambo, asili yako sio kitu ambacho kinaweza kukuzuia kuingia katika nafasi kama hii. Kwa hiyo inapotokea kitu kama hiki, mara nyingi kwa wananchi wa Marekani na nadhani kwa duniani kote, huwa kinachukuliwa kwamba kuonyesha kwamba usijizuie wapi unaweza kufika katika kipaji chako au katika ndoto zako kwa sababu umetoka wapi.
Rais wa mwisho kuondoka madarakani, kushindwa kutetea muhula wa pili, wakati anaondoka alikabidhi kwa amani kabisa rais aliyekuwa anafuata wakati huo Bill Clinton. Safari hii Rais Trump, nini matarajio ama inatazamiwa atakabidhi vipi madaraka kufuatia kueleza kwamba atapinga matokeo mahakamani?
Hatua ya kwanza ya kuacha madaraka kulingana na taratibu za Marekani ni kutoa ile hotuba ya kukubali kushindwa ambayo labda ingetoka Jumamosi mara tu baada ya kwamba imebashiriwa kwa wingi sana kwamba makamu wa rais wa zamani Joe Biden atashinda uchaguzi huu. Baada ya hapo zinafuata taratibu nyingine, inaundwa timu ya mpito ya rais mteule ambaye anakuwa na mazungumzo wakati wote na rais aliyeko madarakani. Wanasaidiana vitu gani ni muhimu, wanaanza masuala ya makabidhiano yanakuwa yanaenda kuanzia wakati huu mpaka Januari 20 ambapo rais mpya anaapishwa. Sasa kwa wakati huu hatujui, hakuna urahisi wa kuweza kutabiri kitakachotokea ni nini, kwa sababu mpaka sasa hivi Rais Donald Trump kama nilivyoeleza hapo awali amekataa kutoa hotuba ya kukubali kushindwa. Sasa masuala mengine hatujui yatafuata vipi, lakini kwa upande wa rais mteule Joe Biden tayari ameshaanzisha timu yake ya mpito, na tunavyosikia ni kwamba kuna nini walinzi wa kitaifa wale Secret Service wengine tayari wameshapelekwa kwake. Anapata bajeti ya kuweza kuunda timu yake ya mpito. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinaendelea, na vile vile kwa upande wa Rais Trump kuna habari ambazo tumezisikia kwenye vyombo vya habari hapa vingi tu kwamba kuna baadhi ya watu katika familia yake ikiwa ni pamoja na mke wake Melania Trump na mkwe wake Jared Kushner ambao ni miongoni mwa watu wachache ambao wanamwambia ni heri ajitokeze atoe hotuba ya kukubali kushindwa, na wengine wametoa ushauri wa kwamba toa hotuba ya kukubali kushindwa, lakini vile vile sema kwamba utaendelea na kufuatilia jambo hili katika mashtaka ya mahakamani.
Timu ya Joe Biden pamoja na yeye mwenyewe tayari wameeleza vipaumbele vyao watakapoanza rasmi majukumu ya urais hapo Januari.
2021, na masuala ya janga la corona, suala la ubaguzi na suala la mabadiliko ya tabia nchi, pia suala la kukuza uchumi wa nchi hiyo imeonekana kama ni vipaumbele vya viongozi hao wawili. Haya yanagusa kwa kiasi gani matarajio ya wengi hapo Marekani?
Ni makubwa sana kwa sababu ni baadhi ya mambo ambayo Joe Biden mwenyewe amekuwa akiyazungumzia katika kampeni zake kwamba ni vitu ambavyo atavifanya mwanzo mwanzo tu akiingia madarakani, na kama nilivyosema awali, ameshatangaza kwamba Jumatatu atatangaza jopo ambalo litasimamia jinsi ya kupambana na janga la corona. Vile vile ametoa matamshi ya kwamba akiingia moja kwa moja ataanza kusaini na yeye zile hati za amri za kiutendaji ambazo Rais Trump alizitumia sana kubadili baadhi ya amri za kiutendaji ambazo Rais Trump alizifanya, kama vile kupiga marufuku watu kutoka baadhi ya nchi za Kiislamu au kujitoa kwenye mashirika makubwa ya kimataifa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Joe Biden alivizungumzia na aliviahidi katika kampeni zake, na bila shaka anaonekana kwamba bado ana nia ya kuvitekeleza katika siku zake za mwanzo tu katika uongozi.
Asante sana Mwamoyo Hamza kwa kuungana nasi kwenye Morning Trumpet na kutakia majukumu mema ya kuisimamia idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Mimi niko na Hilda hapa, tunaendelea na Morning Trumpet.
Asante. Unaomba kazi nini?
Asante sana Mwamoyo Hamza. Mwamoyo Hamza huyo mkuu wa idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, tukizungumza naye kuhusiana na matokeo yaliyotoka ya uchaguzi wa Marekani. Naitwa Goodluck Paul, niko na mwenzangu Hilda Phoya, bado tuko nawe kwenye Morning Trumpet.